Selemani Mwalimu, mambo vipi mwanangu?
Mambo poa.
Uko vizuri kabisa?
Alhamdulillah, niko vizuri.
Tueleze kiutaalamu, kimbinu zaidi, mechi ilikuwaje leo?
Mechi ilikuwa ni ngumu, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepambana, tumejitoa, tumepata pointi 3. Na kikubwa ilikuwa mechi ilikuwa tuna lazima tupate pointi. Ndio maana tumeona tulikuwa tunavyocheza kuanzia mwanzo mpaka dakika 90. Tulikuwa tunapambana, tunatengeneza nafasi, japokuwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumetengeneza nafasi nyingi, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumebahatika nafasi hizo mbili, kwa sababu pia kutengeneza nafasi na kufunga ni vitu viwili tofauti, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu timu inatengeneza nafasi. Kwa hiyo swala la kufunga linakuja tu.
Mwalimu, nimefanya analysis yangu inaonyesha au imenionyesha, imenipa majibu. Umekuwa ukicheza vizuri kila mechi ambayo unapata nafasi ya kucheza. Umecheza vizuri kwenye mechi iliyopita kwa mfano ambao tumecheza ugenini, mechi ya CAF, ukaassist. Hii leo umepata nafasi ya kucheza dakika zote 90, umecheza vizuri na umefunga.
Cha kwanza pia napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu na pia nipende pia kutoa shukrani za dhati kwa wachezaji wenzangu kwa sababu tunashirikiana vizuri, na pia nipende kutoa shukrani za dhati pia kwa benchi la ufundi, wananiamini. Kwa hiyo wanaponiamini na mimi naonesha kuwa naweza. Kwa hiyo niwaombe tu wazidi kuniamini, kadri wanavyozidi watakapozidi kunipa nafasi nitazidi kuonesha kile ambacho ninacho.
Ili leo ni bao lako la pili, la tatu kwenye ligi. Yes, umefunga Benjamin Mkapa, umefunga hapa, umefunga Isamuhyo. Tueleze tutegemee hiki ambacho umekionyesha leo kikiendelea na namna gani ambavyo umejipanga kuwa na mwendelezo huu wa kufunga mechi to mechi.
Cha kwanza na target ambayo nimejiwekea kila mechi ambayo nitapata nafasi kucheza nihakikishe nafunga. Kama sitofunga ni assist, lakini target yangu kubwa ni kufunga. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu na goli 3, mechi bado zinaendelea. Kwa hiyo nitazidi kupata nafasi, nitazidi kuonesha makali yangu ya kufumania nyavu.
Sawa, una target ya mabao labda msimu huu?
Ya, siwezi kusema nitafunga goli ngapi kwa sababu kuna mechi unaweza kufunga goli 3, kuna mechi unaweza kufunga goli 1. Kwa hiyo inategemea na Mwenyezi Mungu siku hiyo ambayo atanyamsha katika mechi hiyo. Kwa hiyo ni target ambayo pia nimejiwekea niweze kumaliza na goli zaidi ya 10, 15 kuendelea. Yeah.
Sawa, mechi inayofuata ni mechi ya CAF Benjamin Mkapa.
Kikubwa niwashukuru pia mashabiki wanatuamini sasa hivi. Kwa hiyo kikubwa kwa sababu timu ilikuwa na plan ya qualify mashindano ya Champions League, lakini sio bahati. Na ukiangalia hata mechi zote ambazo tunacheza Champions League ni tunafungwa, lakini sio kama tuna timu mbovu au tunatengeneza nafasi, lakini pia nipende pia kuwashukuru mashabiki wamerudi kwa umoja, na sasa hivi pia tumefocus yetu, tumefocus kuweka nguvu kwenye katika ligi na FA. Kwa hiyo kikubwa kwenye Champions League tumeshindwa, kwa hiyo tuna focus kwenye ligi na kwenye FA.
Shukrani sana.
Asante sana.